Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, ndugu mpendwa, ndugu yangu, rafiki yangu, eh? Bwana Yesu asifiwe. Leo ninachokueleza leo nataka nikueleze maazimio ya baraza, maazimio yaliyofanyika, maazimio ya corona yaliyofanyika katika baraza la Mungu mbinguni. Sawa. Maazimio kuhusu corona, sawa, yaliyofanyika mbinguni. Baraza la Mungu lilikaa kwa ajili ya kujadili swala la corona, na shetani akiwepo na Mungu akiwepo na mimi nikiwepo. Bwana Yesu asifiwe. Leo nataka nikwambie juu ya nini? Juu ya baraza hilo ambao mimi nilihudhuria juu ya maamuzi kuhusiana na corona katika ulimwengu huu. Bwana Yesu asifiwe. Nimekwambia mambo ni mengi sana. Wewe ambaye labda ulishapata kusikia kwa grupu, sawa, na kuna wengine hawajasikia, wengine bado hawajajua. Kwa hiyo hivyo kwa ajili ya watu wote wapate kujua, sawa. Bwana Yesu asifiwe. Nisome vifungu vya Biblia. Jua watu wanaweza kusema haya mambo yakoje? Biblia iko wazi, sio jambo la kushangaa. Biblia iko wazi na inatueleza vizuri, sawa. Tukianza na Mhubiri, sawa. Mhubiri 8 mstari wa 5 na wa 6 anasema hivi: ashikae amri hatajua neno baya, na moyo wa mwenye hekima hujua wakati na hukumu. Bwana Yesu asifiwe. Ashikae amri hatajua neno baya, na moyo wa mwenye hekima hujua wakati na hukumu. Kwa maana kila shauri kuna wakati na hukumu. Kwa mashaka ya mwanadamu yaliyo juu yake ni makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Nakuja tena kwenye Zaburi 24:14 anavyosema kwamba siri ya Bwana iko kwa wamchao, naye atajulisha agano lake. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu yangu, kama nilivyokueleza, roho ya Mungu iko ndani yangu. Ndio maana nakueleza vitu ambavyo si rahisi kwa akili ya kibinadamu kuvifikiria wala kuviwaza kwamba vipo, lakini vipo na vinaendelea. Sawa. Wewe ona tu mambo yanatokea kawaida. Ikiwa mashetani, ikiwa wachawi, Freemasoni, kuna watu wengine wanatumikia shetani na wanafanya mipango na shetani na wanakaa vikao na shetani kujadili kuharibu ulimwengu. Basi hata watu wa Mungu wanaomcha Mungu, waliofanya agano na Mungu, wanakaa kwenye baraza la Mungu na kujadili mambo mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe. Si kila kitu Mungu anaamua yeye kama yeye. Sawa. Kuna mambo ambayo Mungu anaamua na kuna mambo ambayo wanakaa katika baraza na kujadili. Sawa. Ukisoma Biblia yako kibiblia, sawa. Ukisoma Biblia yako Mwanzo, sawa. Mwanzo 1 mstari wa 26. Ukianza ule mstari wa 3 unasema hivi: Mungu akasema iwe nuru, ikawa. Hapo Mungu amesema, yani ameamua yeye, kafanya yeye. Sawa. Kuja mstari wa 26 anasema hivi: Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawali samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Bwana Yesu asifiwe. Mbona Mungu amekaa kwenye baraza anasema hivi, Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, maana wanajadili. Sawa. Wanafanya nini? Wanajadili. Sawa. Ukisoma Mwanzo 3 anasemaje? Mungu akasema kuwa nuru, ikawa nuru. Mungu anasema kuwa anga, ikawa anga. Yaani anaamua hivi na hivi na hivi na hivi. Sawa. Sasa hapa anakwambia ukija 26 anasema Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Maana yake walikaa kabineti wakizungumza. Sawa. Kwa hiyo unaona kabisa, sawa, maazimio ya baraza hili ndio alimfanya shetani agome na kuleta mgomo Sawa, kwenye kikao hicho na kusababisha nini? Kutaka kupambana na Mungu na kufanyaje? Kufukuzwa mbinguni. Sawa, baada ya kile kikao cha kujadili tumuumbe mwanadamu kwa mfano wetu, shetani akagoma, akasema haiwezekani. Sawa, ndipo akaanzisha vita. Kwa unaona kabisa namna ambavyo vikao vinakalika kwenye baraza la Mungu. Sawa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hivyo, sawa. Angalia. Kishuka chini anasema hivi, Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu aliumbwa, mwanaume na mwanamke aliwaumba. Baada ya kukaa kikao ndipo Mungu akaumba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona hapa sasa. Ukija Yeremia 23, sawa. Yeremia 23 anasema hivi. Yeremia 23 nikisoma mstari wa 18 anasema hivi, maana ni nani aliyesimama katika baraza la Bwana hata akalifahamu neno lake na kulisikia? Ni nani aliyelitia moyoni neno la Mungu na kulisikia? Yaani ni nani aliyesimama katika baraza la Mungu? Sawa. Hata akafahamu neno lake, hata akajua neno la Mungu, akajua mambo ya Mungu. Ni nani aliyesimama kwenye baraza la Mungu? Sawa. Ukishuka 22 na 23 anasema hivi, lakini anasema hivi, mimi sikuwatuma manabii hao, lakini walikwenda mbio, sikusema nao, lakini walitabiri. Lakini mimi kama wangalisimama katika baraza langu, ndipo wangaliwasikizisha watu wangu maneno yangu na kuwageuza waziache njia zao mbaya na uovu wa matendo yao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaona hapo anasema nani aliyekaa kwenye baraza langu akajua neno langu, akajua Mungu anapanga nini, anasema nini. Sawa. Kama watu hawa wangekaa kwenye baraza langu, yani manabii, sawa, manabii na watumishi wa Mungu, kama wangekaa kwenye baraza la Mungu, sawa, maana Mungu angekuwa angewatuma wawakemee watu dhambi, sawa, si ndio? Wawakemee watu dhambi, wageuke, waache njia mbaya, sawa. Lakini watu hao hawakukaa kwenye baraza la Mungu, bali walijipeleka mbio, walijipeleka mbio. Sasa mimi nataka nikafanya hivi, nataka niwe hivi, nataka niwe hivi, nataka niwe mtumishi, nataka niwe ulieta wa Mungu, unajipeleka mbio, sawa. Kwa ndio maana huwezi kusikemea dhambi, unaambia watu maneno mazuri mazuri, maneno laini, sawa. Hapa anasema ungekaa kwenye baraza la Mungu, ungemjua Mungu, hakika ungekemea kwanza dhambi. Kama Efeso anavyosema kwamba nguzo tano zimeletwa ili kumfanya mtu awe mtakatifu, amkaribie Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunakuja Zaburi 89, sawa. Zaburi 89 mstari wa 7. Anasema hivi. Anasema hivi, anasema hivi. Mungu huogopwa sana barazani pa watakatifu, ni wa kuhofiwa kuliko wote wanaomzunguka. Bwana Yesu asifiwe. Mungu huogopwa sana, sawa, barazani pa watakatifu, ni wa kuhofiwa kuliko wanaomzunguka wote waliozunguka. Bwana Yesu asifiwe. Ukianza mstari wa 6 anasema hivi, ni nani, maana ni nani katika mbingu awezaye kulinganishwa na Bwana? Ni nani afananaye na Bwana miongoni mwa malaika? Hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa umeona Biblia inazungumza nini kuhusu baraza la Mungu, sawa? Sasa nilichokueleza hapa na vifungu vya Biblia nilivyokufunulia, mimi nilikaa kwenye hilo baraza na kufanya maamuzi juu ya corona. Bwana Yesu asifiwe. Juu ya nini? Juu ya kile kinachoendelea katika corona hii unayoiona. Bwana Yesu asifiwe. Nasema tena, unayeniona hapa, nilisimama hapa na kueleza habari hizi, sawa? Nilisimama kwenye baraza la Mungu kufanya maamuzi. Yaani mimi nilifanya maamuzi kwa ulimwengu mzima, kwa dunia nzima juu ya corona. Ilikuwaje na nini kilitokea mpaka ikawa hivyo? Nisikilize kwa makini. Nimeshakusomea Biblia pate kuelewa zaidi.
Sasa nakuja sasa moja kwa moja uone nini kilitokea au nini kilisababisha au ilikuwaje. Ilikuwa hivi. Sawa. Wakati nipo kwenye maombi Mei 1, Mei mosi, kuna jambo lilitokea, ila leo sitakwambia leo. Sawa. Mei 4 usiku. Sawa. Mei 4 usiku 2021. Yaani mwezi wa 5 tarehe 4. Sawa. Nilikuwa nipo kwenye maombi. Sawa. Maombi yalikuwa ni makali sana. Nilikuwa nikiomba juu ya corona, nikiomba juu ya makampuni yanayotengeneza dawa ya corona, nilikuwa nikiomba makampuni yanayosamba kwa ajili ya kusambaza dawa ya corona, kuidhinisha dawa ya corona. Sawa. Nikaombea hapo. Wakati naomba muda wa saa 6, saa 7. Wakati naomba, sawa, niliandika, sawa, majina ya yale makampuni kwenye karatasi, alafu nikashika mkononi. Sawa. Nilivyoshika tu karatasi ikawa inacheza ndani ya mkono vibaya mno. Sawa. Akasema nimepewa mamlaka kanyaga nyoka na nge na nguvu zote za adui, wala hakuna kitakachonizuru. Sawa. Na Bwana akiwa upande wangu hakuna kitakachokuwa juu yangu. Sawa. Bwana amejiteulia mtauwa, naye amesema atamsikia akuitapo, nami ninakuita saa hii, sasa hivi. Sawa. Nasema Bwana Mungu wa majeshi, chochote kinachofungwa duniani na mbinguni kimefungwa, nami ninafunga makampuni yote yanayohusika na chanjo hizi na ugonjwa huu kutoka kuzimu. Ninafunga kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ninafunga duniani, rohoni mpaka mbinguni katika jina la Yesu. Niliomba, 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 niliomba. Fika saa 7, saa 8 mashambulizi yakaanza live moja kwa moja, wakawa wameshafika ndani kwangu, wakaanza kunishambulia. Sawa. Wakati wanashambulia, nilikwambia mapepo jinsi walivyo. Sawa. Wanatembea kama kioo, kama kioo, sawa, kama kioo. Kwa hiyo wakawa wananishambulia, nikajua tayari wameshajipanga, wameshapata taarifa, sasa wanashambulia. Nikaacha kuombea sasa kwenye corona, nikaanza kupambana nao waliotumwa. Nikapambana nao. Baada ya kumaliza saa 8:30 nikalala. Bwana Yesu asifiwe. Nikalala. Nilivyolala usiku saa 8:30 kushtuka, unajua ukiwa kiroho unatambua muda wote na kila kitu unatambua. Niliposhtuka nikawa nipo kiroho, nikajikuta niko kwenye baraza la Mungu mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Nilijikuta niko mbinguni kwenye baraza la Mungu. Natambua hili ni baraza la Mungu na hapa ni mbinguni, na kiti cha enzi chi hapa, na shetani amekaa kushoto, nipo katikati, nimesimamishwa katikati na wazee 24 wamezunguka. Sawa. Nipo katikati. Lakini kuna kitu nilikuwa nakifanya, nilikuwa sijui nafanya nini. Yaani nimewekwa katikati nifanye maamuzi, alafu sijui nafanya maamuzi ya nini. Sawa. Sawa. Yaani hivi shetani, yani baada ya kuomba na kufunga kuhusu corona na mambo yote, sawa, shetani hakukubali kwa sababu nimepewa mamlaka hiyo. Kwa shetani hakukubali, akaenda moja kwa moja kushtaki akisema haiwezekani huyu mtu awe na mamlaka yote hii ya kufunga vitu vyote hivi, wakati yani we Mungu unataka kuwatetea wale wanadamu wote, wakati wanadamu wenyewe wamekukataa. Sawa, ni wafanya dhambi, unawezaje kuwatetea wote na kuwalinda wote? Mimi nakata shauri, napinga. Yule bwana akawa amepinga. Sawa. Kwa hiyo sasa baada ya kupinga shetani, ndio maana nikachukuliwa moja kwa moja, kwa sababu mimi ndio nilifunga na kuzuia. Kwa hiyo nikachukuliwa moja kwa moja kwenye baraza nifanye maamuzi, yani kwamba Yaani sasa kama mnavyoona mchezo wa mpira, mtu amefungwa alafu anakataa matokeo, sawa. Kinachofanyika pale basi mnapewa penati, sawa. Penati kwamba mwamuzi alikuwa anapendelea sio na nini nini na nini, tunajua ila tena kwa mnapewa penati, atakayeshinda basi ndio huyo huyo, sawa. Kwa ndicho kilichotokea sasa hapa, sawa, kwamba nifanye maamuzi sasa juu ya hicho, juu ya corona hiyo hiyo, kile ambacho nilikuwa nimekiombea hicho hicho, nifanye tena maamuzi kwa mara ya pili, sawa. Yaani shetani siku zote ni mjinga, yaani anajaribu kuona kwamba je, hili litawezekana au halitawezekana, sawa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa basi, wakati nafanya maamuzi, kulikuwa na ndoo hizi mbili, ndoo ndogo, mfano wa visado, lakini si visado, ni ndoo ndogo. Hizi ndoo, sawa, ilikuwa kushoto na kulia, sawa. Nilipotazama ndoo hizi, ya kulia ilikuwa ndani na maji kidogo sana, kidogo sana, sawa. Ya kushoto ilikuwa na maji mengi mpaka nataka kumwagika, yani imejaa mpaka nataka kumwagika, sawa. Na wakati nazitazama zile ndoo, ufahamu na kila kitu vinaniambia kwamba katika ndoo kuna vitu. Sasa vitu vilivyo kwenye ndoo sijui ni nini, sawa, sijui ni nini kilichoko kwenye ndoo, sawa. Sasa nikatazama ile ndoo ya kulia, sawa, nikaona haina kitu mpaka nikachungulia namna hii, sawa, ilikuwa na vimaji kidogo sana chini. Ndoo ya kulia imejaa nataka kumwagika, ndoo ya kushoto imejaa nataka kumwagika. Yaani maana yake upande wa kulia ni upande wa Mungu, upande wa kushoto ni upande wa shetani. Sawa. Sasa nilipochungulia ndoo ya kulia nikaona kwamba maji ni kidogo, maji. Sasa mimi nikasema kwa ufahamu wangu nikasema hivi, ikiwa maji ni kidogo, sawa, maana yake kwenye hii ndoo hakuna kitu, sawa. Hii ya kushoto iliyojaa maji mengi, maana yake ndani kuna vitu, sawa. Sasa basi nikawa napeleka mkono kwenye ndoo ya kulia. Wakati nimeikaribia ndipo nikaona hii kama maji ni kidogo haina kitu, acha niachane nayo nifuate ndoo ya wapi, ya kushoto. Wakati nafanya hivi narudi kutaka napeleka mkono wa kushoto, nikasikia sauti ya Mungu kwenye sikio langu hili, akaniambia chagua kulia. Nilikuwa napeleka mkono hivi, niliposikia tu sauti, kwa sababu sauti ya Mungu naifahamu. Niliposikia tu hivyo, sikuwa na mjadala wala sikuuliza, nikatorudisha mkono, nikaingiza mkono kwenye ndoo. Nilipoingiza mkono kwenye ndoo, wazee 24 na malaika, nikasikia vishangwe na vigelegele, vishangwe na vigelegele. Alafu nilipoingiza mkono ndani, nikawa kuna kitu nimekishika kama fedha, yaani kinaonekana kama fedha. Nikasema maana ndio nilikuwa nachagua nini nilikuwa nachagua, sawa. Ikawa imeshaisha hapo, ikawa nimeshafanya uchaguzi, sawa, lakini sikuelewa uchaguzi ulikuwa ni wa nini. Bwana Yesu asifiwe. Sasa basi, baada ya kama dakika 5 kupita, ndipo Bwana akanijia, Yesu sasa akanijia kuniambia kile ambacho nilikuwa nakifanya pale kilikuwa ni nini, sawa. Baada ya kama dakika 5 ndipo Bwana akanijia akaniambia maana ya zile ndoo mbili, sawa, yani ni mizani, sawa, ni vyumba viwili vya maamuzi, yani mizani ikiwa ni vyumba viwili vya maamuzi, sawa. Upande wa kulia ni wa Mungu, upande wa kushoto ni wa shetani. Kwa hiyo kama ningechagua kushoto, maana yake kile ambacho shetani alipanga kufanya ulimwengu juu ya corona kingepita, sawa. Na kile ambacho Mungu aliamua kufanya ulimwengu juu ya corona, upande wa Mungu ndio kimepita, sawa. Maana kwamba ingekuwa kwamba shetani alipanga kwamba lazima watoto wapigwe chapaa ulimwengu mzima, maana yake kwa ingepita. Sio sasa hivi unaamua kuchagua, watu wanapewa pesa, wanauza watu, unaambiwa bwana, kama unataka kazi unapigwa chanjo, kama unataka Kama hutaki kupigwa chanjo, kazi hamna.
Wanapokaa vikao kusema
Kwa hiyo unaamua wewe kama wewe sasa, maamuzi yako juu yako baada ya kukataa hiyo chanjo.
kabla ya wazo hajalitoa Bwana nitetee mtumishi wako, Bwana nitetee,
Sawa. Tofauti na mwanzo ilivyokuwa, unakuja tu mlangoni, ngongo ngongo, fungua, bunduki mkononi, nyanyua bega, unachomwa, huna maamuzi.
tetea ndoa yangu, tetea huduma yangu, tetea watoto wa kiume, tetea wachungaji wako, watumishi wako, tetea watu waliojikana na
Sawa. Mungu amekufanyaje? Amewatupa. Lakini Mungu ashukuriwe kwa yote.
kufuata.
Kwa hiyo maamuzi yakafanyika
Tetea Bwana wala usiache
hivyo kwamba itakuja lakini haitakuwa lazima. Baada ya hapo,
shuka katikati yao, Bwana, Bwana tawala, Bwana tawala, tawala, linda, ponya Bwana.
baada ya siku kama mbili, Roho Mtakatifu akanijia usiku na kuanza kunifanyaje, kunielekeza maana ya rangi zile, ya rangi ya bluu na yale maji kwenye ndoo.
Wengine hawalali, nyumba zao zimekuwa wazi, wachawi wanaingia, wanafanya watakayo. Bwana watetee, watetee.
Sawa, umeelewa?
Shuka, simama juu ya wale waliopanga kuwatoa makafara wenzao na kuwamaliza, kisha wao kushangilia mafanikio.
Na vile vitu vilivyo ndani yake. Akaanza kunieleza taratibu taratibu. Unajua wakati mwingine Roho Mtakatifu anaponieleza usiku, ndio maana sasa hivi nikilala, sawa, nikilala sasa hivi, nikilala huwa ninalala na hiki kidayari na kalamu pembeni, sawa.
Simama Bwana, simama Bwana, usiache mtu mkaidi akafurahia. Walipe sawa na stahili zao, uwape sawa na vitendo vyao. Simama utetee kanisa lako. Ni wakati wa Mungu onekane kuwa mkali, maana dunia imepanga mabaya juu ya wacha Mungu.
Anapo Roho Mtakatifu anaponiamsha na kuanza kunieleza, naanza kuandika. Japo siwezi nikasema leo leo, naanza kuandika.
Simama. Bendera
Naanza kuandika kwa sababu nilikuwa nikisema kwamba nitaandika hata baadaye au hata asubuhi.
bendera ipepee, bendera ipepee.
Akaniambia amka uandike.
Yesu
Sawa. Naanza kuhifadhi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa
Dunia tunayokaa, ewe mwombaji nisikilize.
akaanza kunipa maana, sawa.
Kuna mtu ambaye halali usiku anaweza kumchinja mwenzake, ajaporudi nyumbani kutoka dukani kumvizia na nondo, kumvizia kwenye geti lake na kumaliza roho yake na
Akaniambia ndoo ikiwa nyeupe na maji ndani yatakuwa nyeupe. Ndoo ikiwa nyeusi na maji ndani yataonekana ni meusi. Ndoo ikiwa nyekundu na maji ndani yataonekana ni mekundu. Ndoo ikiwa ya bluu na maji ndani yataonekana ya bluu.
Nani atakaye kumtetea mwanadamu?
Sawa.
Mwambie Bwana tawalisha, alinde watoto wako, akutie alama kama vile alivyomtia Kaini.
Sasa basi, hizi ndoo mbili kuwa za bluu maana yake ni bahari, yani maji ya bluu maana yake ni maji ya bahari.
Anasema atakaye Kaini atalipizwa kisasi mara saba.
Na maji ya bahari maana yake tukisoma kwenye Ufunuo anatuambia kwamba maji ya bahari nini?
Bwana tia alama watoto wangu, tia alama ndoa yangu, nitie alama Abiudi anayewaza mabaya juu yangu kabla ya kuyatenda alipiza kisasi mara saba.
Ni mataifa, lugha na jamaa. Sawa. Kwa hiyo ndoo ya kushoto imejaa maji, ni kwamba shetani amekamata watu na mataifa na lugha, wamejaa upande wa shetani, watu wengi sana wa shetani, wakidanganywa kwa pesa, kwa mali, kwa vitu vingi, wameshashikika kwa kwenye dini, wote wameshikwa hivi mpaka ndio nataka kumwagika.
Neema yako ishuke, neema yako ishuke Bwana. Waume wa watu wamekwenda, wake za watu wamekwenda, watoto wa watu wamekwenda, damu zisizokuwa na hatia zimepotea. Tawala, tawala Yesu, tawala, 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 tawala.
Sawa. Na tunaona maana ya maji, kuna maji yako aina nyingi, sawa. Kuna maji meupe, kuna maji mekundu ambayo ni damu, kuna maji meusi, maji machafu, kama hayo ya blue, Biblia tumeshasema.
Nakuombea hapo ulipo sasa, Mungu akulinde, Mungu akufunike, Mungu akuhifadhi.
Sawa. Waraka kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 6 anasema hivi: huyu ndiye aliyekuja kwa maji na damu, Yesu Kristo, si katika maji tu, bali katika maji na katika damu.
Biblia inasema mkawaokoe wale waliochukuliwa ili kuuawa na walio tayari kuchinjwa muwaokoe. Wengine wamekwishatekwa mabaya, wamekwisha kusudiwa wasivuke miezi, wasivuke miaka, wasivuke siku.
Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 8 anasema hivi, mstari wa 9 anasema hivi, kisha wako watatu washuhudiao duniani, Roho na maji na damu, na watatu hao hupatikana katika habari moja.
Mungu akukumbuka Bwana. Kila tego la shetani nalitangua sasa. Abiudi, nimetumwa safari hii nikuombee tena juu ya ulinzi wa ndoa yako, juu ya ulinzi wa vitu vyako, juu ya ulinzi wa kazi zako, juu ya ulinzi wa njia unazopita, chakula unachokula, kitanda unacholala.
Tukiupokea ushuhuda wa mwanadamu, tukiupokea ushuhuda wa mwanadamu zaidi, kwa maana ushuhuda wa Mungu ndio huu, kwamba amemshuhudia mwanaye.
Mungu akutunze, Mungu akulinde. Gari unaendesha, Mungu akutangulie, akuepushe na njia mbaya, akuongoze kwenye njia iliyo nzuri.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona kabisa maji, damu,
Mungu akufariji, akutetee.
maji mekundu, damu, maji meupe, sawa, maji meusi machafu, maji ya bluu.
Waliokusudia kumchukua mtoto wako kichanga tumboni wakashindwe, waliokusudia kuoa mama wajawazito kiuchawi wakashindwe, waliopangiwa operation ya kishetani wakashindwe.
Kwa hiyo tunaona kabisa maji meupe ni mambo ya
Kwa jina la Yesu Kristo, neema ya Mungu ikutawale na kutangulia. Mungu awatetee awatetee wamama, awatetee vijana, alinde ndoa zenu, alinde watoto wenu, kuangali na kuonewa, kuwe karibu na ujasiri katika matumbo yenu wa mama, wasitokee makahaba, wasitokee majambazi.
kama maji ni meupe maana yake ni mambo ya baraka na nini na vitu kama hivyo, sawa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sasa Roho Mtakatifu akaanza kunieleza hivyo, sawa. Akanieleza, akanieleza, akanieleza juu ya maana ya rangi ile, rangi ya bluu na yale maji na vitu vilivyomo ndani yake.
Mungu awape watoto wenye hekima na busara watakaowapendeza ninyi pamoja na wazazi wenu. Tawala Bwana, tawala, tawala, tawala.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu yangu, mimi nakueleza, sawa, uone ikiwa mashetani, wachawi, watu wanaenda wachawi wanaenda kukaa kwenye vikao kuzimu na shetani na Lucifer wanaongea naye, sawa. Umeshasikia shuhuda nyingi sana, watu wanapelekwa kuzimu, wanaona vikao vinaendelea, watu wamekaa, matajiri wamekaa na Lucifer wanaongea naye. Kwa Mungu inashindikana vipi watu wamchao Bwana wakakaa kwenye baraza la Mungu? Kwamba hakuna kinachoshindikana mbele za Mungu isipokuwa watu wameshikwa, sawa. Kwa hiyo hilo ndio baraza ambalo lilikaa na maamuzi yakafanyika na uamuzi ukapita kwamba Watu wa Mungu, watoto wa Mungu wanaomwamini Mungu na kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Sawa. Watoto wote wa Mungu hawatapata hiyo chanjo. Sawa. Isipokuwa wale wanafiki na wachawi, watenda dhambi wote watapata hiyo chanjo. Chanjo itakukuta tu. Sasa basi, wakati huu ndio wakati wako wewe, sawa. Kama ulikuwa hujaokoka na hiyo chanjo itaki, basi kimbilia kwa Yesu sasa hivi. Sasa hivi kimbilia kwa Yesu. Kama hutaki na kama upo kwa Yesu lakini bado unachukulia masiara na mzaa mzaa juu ya habari ya Mungu na mambo ya Mungu, itakukuta. Na likikukuta wewe ni wa shetani na unaishia kwenye kiberiti. Hapo tu kama wewe umepasha pata chanjo, ndugu yangu, huna haja ya kusema kwamba nitatubu, nitaomba msamaha kwa Mungu. Wewe ni wa motoni. Wewe fanya unaofanya, kama ni maasi, kama ni dhambi, endelea kufanya dhambi tu basi, huna jema kwa Mungu. Maana wewe tayari ni wa shetani direct, moja kwa moja, umeshatenganishwa. Sio kama sasa, hapo utakuwa umeshatenganishwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hilo ndio azimio ambalo lilipita, ili pasiwe na uonevu, ili watu wa Mungu wasionewe, ili shetani asivunjevunje ulimwengu. Wakati muda wake wa kuvunja dunia bado, wa kuikanyaga dunia bado. Sawa. Kwa ndivyo hivyo azimio lililopitishwa hilo. Na kama ningekuwa nimechagua kwa shetani, nimefanya maamuzi kupitisha maamuzi ya shetani ambayo ameyapanga kwa ulimwengu, basi hali ingekuwa mbaya mpaka sasa hivi tunavyozungumza.
Uniongoze na huruma zako,
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki sana.
usiponibariki siwezi kwenda. Ninajua bila nguvu zako siwezi kwenda. Ninajua bila nguvu zako siwezi.